Miongoni mwa watu ambao waliwachinja Young Africans kupata ushindi ni mwalimu wao mwenyewe.
Kwa mwalimu wa Yanga anajikaba mwenyewe
Yes, kwa nini? Yaani nataka nikuoneshe kwa namna ambavyo kile ambacho alikifanya ndicho ambacho kilienda kumgharimu kwenye mchezo, kwa nini aliweza kupoteza mchezo.
kwamba mfumo wake mwalimu Ramovic si sahihi kwa Dar es Salaam Young Africans.
Yes, ukiangalia kwa namna ambavyo tunaenda kuelezea kile ambacho kinapatikana hapa, utaona kabisa kile ambacho nakueleza namna gani ambavyo kinachukua nafasi. Golini huwa anaanza na Diarra.
Ndio.
Diarra huwa anakaa golini hapa ambako ndo namba 1, si ndivyo? Diarra. Namba 2 huwa upande wa kulia huwa anacheza Yao. Hapa katikati 4 na 5 kuna kuwepo na Baka. Hapa anakuwepo Job, lakini mechi ya juzi alikuwepo Mwamnyeto kutokana na injury ya Job Mwamnyeto.
Job.
Sawa. Upande wa huku wa kushoto huwa anacheza Boka au Kibabage. Juzi alikuwa Kibabage kutokana na injury ya nani? Ya Kibabage.
Injury ya Boka
Ya, sawa. Sasa hapa katikati alikuwepo Maxi pamoja na Muda. Sawa. Hapa juu hapa kwenye upande wa huku na huku, upande wa kulia alikuwepo Pacome, upande wa kushoto alikuwepo Musonda. Sawa eh? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine utaangalia kwanza mpaka hapa kuna namna ambavyo kuna makosa mengi ambayo yameshaanza kutokeza. Tumalizie kwenye eneo la namba 10, sio? Namba 10 hapa alicheza Abuya. Abuya Muda alikuwa ni namba 10. Namba 9 alikuwa ni Aziz Ki. Aziz Ki ndo alicheza namba 9. Mfumo wa mwalimu ulikuwa 4 3 2 1. Sawa eh? Kuna wakati huu mfumo wa mwalimu ulibadilika ukawa unaongeza viungo wanakuja katikati. Sasa hapa kitu cha kwanza ambacho mwalimu alifeli wa Yanga ni kwenye eneo la namba 9 ambako alikuwa anacheza Aziz Ki.
namba 9 ambako alicheza Aziz Ki.
Aziz Ki sio miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakacheza 1v1 na beki wakati wa mipira ya kona inapigwa, cha kwanza. Lakini cha pili, Stephane Aziz Ki sio miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakawa na bato la mchezaji mmoja na mmoja pale kwenye eneo la backing, kwamba akawa ni msumbufu kwenye eneo la beki ya mpinzani, kwamba akawasumbua wale mabeki washindwe kufanya movement zao, kuanzisha mashambulizi au build up yao kwenye eneo lao lile la nyuma. Lakini pia Aziz Ki sio miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo wa kuchukua watu wawili mpaka watatu wakiwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Stephane Aziz Ki, kitu kimoja tu ambacho anaweza kukuofa hapa ni kupiga labda pasi za mwisho kwa striker, lakini kufunga magoli ya nje ya boksi. Hichi ni kitu ambacho Stephane Aziz Ki ana uwezo kufanya kwa 100%. Lakini hivi vingine vyote ambavyo sifa za mshambuliaji Stephane Aziz Ki hawezi kukuofa. Na pia ukiangalia kwa msimu huu, kutokana na performance yake kushuka zaidi, amekuwa hana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Young Africans, tena kwenye michuano mikubwa kama hii ya CAF. Lakini pia eneo la pili ni eneo la Mudathir Yahya Abbas. Mudathir ni miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa kubwa moja ya kuweza kunusa hatari kwenye eneo la mpinzani. Lakini pia Mudathir hana sifa nyingi za ambazo zinamfanya mtu kucheza kwenye eneo la namba 10. Tunapomzungumzia namba 10, lazima awe mnyumbulifu, lazima aweze kuwa, yani aweze kupunguza watu wawili watatu, lakini pia lazima awe na jicho la kupiga pasi ambazo zitakuwa zinafika kwa mshambuliaji wa mwisho ambaye anaweza akawa amesimama kwenye eneo hili akaweza kuzitumia nafasi hizo. Kwa hiyo Mudathir Yahya hakuwa na sifa za kucheza kama namba 10 kwenye eneo hili. Mudathir ni mtu ambaye kwenye timu unaweza ukamchezesha namba 8 Akakuofa kutokana na nguvu kubwa ambayo anaitumia kwenye kukaba, lakini pia kuhakikisha timu yake iko salama kwenye eneo lake hili la namba 8. Lakini pia katika klabu yake sehemu pekee ambako aliweza kuwini mwalimu ni eneo la katikati ambako alikuwa anacheza Maxi pamoja na Duke Abuya. Hapa mwalimu ndiko ambako alifanikiwa, kwa sababu kwenye timu nzima ndio sehemu ambayo ilionekana kidogo ina uangalau kwenye eneo lile la kucheza. Lakini pia Kennedy Musonda, yani kwenye akili yangu nilijiuliza mara mbili mbili, mwalimu alikuwa anafikiria nini kumwanzisha Kennedy Musonda kwenye eneo la winga wa pembeni wa kushoto. Kennedy Musonda sio mchezaji mfanisi kwenye eneo la uwanja, ila ni mchezaji ambaye ni mpambanaji kwenye eneo la kiwanja. Lakini pia Kennedy Musonda ni aina ya wachezaji ambao ana uwezo wa kukuofa kitu akiwa karibu na goli. Yaani akiwa karibu na goli, Kennedy Musonda ni mtu ambaye anaweza akawa hatari kwa sababu ana uwezo wa kufunga. Lakini Kennedy Musonda akitokea pembeni, huwa mikimbio yake ambayo anaifanya huku pembeni haina madhara makubwa sana kwa mpinzani, kwa sababu huwa anaifanya kule pembeni, sio kuingia ndani ya kiwanja. Mara nyingi sana amekuwa akifanya movement zake pembeni zikawa mpira mara nyingi unatoka nje au end product ya mwisho inakuwa sio nzuri kuelekea kwenye eneo la mpinzani. Pacome Zouzoua hakuweza kukosea kwa hapa kwa namna ambavyo alikuwa anacheza, kutokana na vile ambavyo alikuwa na drive team kutokea eneo hili kuja huku pembeni. Sehemu nyingine ambayo mwalimu pia nilikuwa naona kuna namna ambavyo aliweza kufeli ni kwenye eneo la beki hapa wakati. Hapa ndo ambako tunarudi kuzungumzia kwamba kwenye timu tunapaswa kuwa na wachezaji na backup za wachezaji wetu kila sehemu ambako wanakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu alipokosekana Dickson Job kwenye eneo la kati, Bakari Nondo Mwamnyeto hakwenda kuvaa kwa usahihi viatu ambavyo alikuwa anavivaa Dickson Job kwenye eneo hili. Tutaangalia hata kwenye upande wa goli la pili ambalo limefungwa. Delaying ya Mwamnyeto kwenda kucheza mpira ule wa kichwa wa juu ndio iliyofanya mshambuliaji wa timu ya MC Alger kwenda kuchukua mpira na kwenda kuwaadhibu Young Africans kwa goli rahisi kabisa ambalo aliweza kufunga. Kwa hiyo vitu ambavyo vilimfanya mwalimu akafeli ni kuanza kuwachezesha wachezaji kwenye maeneo ambayo sio ya kwao, ambayo tumezoea kuona wakifanya vizuri kwenye maeneo yale.
Maeneo tofauti
Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kilienda kumfanya mwalimu yeye mwenyewe, tukasema kauli yetu kwamba alienda kujichinja mwenyewe wakati akiwa anaamini kwamba alichokifanya ni sahihi na wakati hakiwa kwenye ule usahihi ambao
kajichinja. Kwa hiyo kocha wa Dar es Salaam Young African Ramovic amejichinja mwenyewe.
yes,
Kwa hiyo anapaswa alaumiwe mwenyewe.
yani hakuna mtu akwenda kumtafuta wa kuweza kumlaumu isipokuwa ni yeye mwenyewe, kwa sababu alipanga mwenyewe.
Yanga wasitafute mchawi.
Yeye mchawi hakuna, mchawi ni Ramovic kwenye mchezo ule ulioisha.
Mchawi?
Ni Ramovic.
Ramovic ndio mchawi. Kaigharimu timu.
Yes, naweza kuongea hivyo kwa namna moja ama nyingine. Yeye mwenyewe ameshindwa kufanya hicho.
Wachezaji anao anashindwa kuwatumia.
Yes.
Wewe ukipewa kikosi kile cha Yanga utaweza kuwatumia au utakuja na mfumo kama Ramovic?
Yani wachezaji wa Young Africans ambao uko nao kwenye timu sio aina ya wachezaji ambao unatakiwa kutumia nguvu kubwa sana mwalimu kuelewesha, kwa sababu ya ile tunasema quality yao ambayo wako nayo. Kuna namna ambavyo unatakiwa kupenetrate tu mifumo yako kidogo ili uweze kuwaongezea kile ambacho wanacho na cha kwako ili uweze kupata kile ambacho unakitaka wewe.
Kwa hiyo kwenye mchezo wa TP Mazembe lazima abadilike.
Yes, kama hatoweza kubadilika basi kuna namna ya jambo ambalo linamkuta. Na Tanzania, na kuhakikishia Tanzania sio sehemu ambayo salama sana kwa makocha, kwa sababu vilabu, yes, no doubt.
Tanzania sio Uingereza kama kwa Manchester pale. Walimvumilia sana kipara.
Na mimi nampa tu kama tanbii kocha Ramovic, kama hatobadilika kuna namna kitu kinaweza kumkuta. Wenzake Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi ni miongoni mwa makocha ambao walikuja Young Africans na wakajaribu kubadilisha timu yao kwa haraka na timu ikawa inapata matokeo. Mwalimu, unapojenga timu, kitu ambacho unatakiwa kuhakikisha unakipata ni matokeo kuliko kitu kingine. Ile ujengaji wa timu ni kitu ambacho unachukua muda mrefu, lakini matokeo ni kitu ambacho watu wote wanakitafuta. Na Tanzania, nakupa ondoka na hii Kalunduka. Tanzania tunahitaji big result now.